Mimi naenda Dororo saizi.
Sasa uone kama utachelewa?
Nataka nikalimalize hili swala ili nirudi na familia, maisha mengine yaendelee.
Ila muda umeenda. Uone kama utafika usiku.
Mimi mwenyewe lengo langu nifike usiku ili asubuhi na chana talaka narudi tu.
Sema umefikiria vizuri sana mpaka umeamua kusamehe. Mimi nilizani utakaza.
Saizi kuoa ni gharama. Alafu isitoshe mimi nilisamehewa. Kwa hiyo nikiliacha hili swala muda mrefu, akijua ukweli wa mambo, nikienda kule hili swala lisije likawa gumu bure.
Sawa.
Sasa shika hizi funguo.
Ila ukinikuta nipo nachelea humu ndani, naomba mlango usigonge.
Ah, mimi nishakosa imani kabisa na wewe.
Unajua siamini unachoongea mpaka nashindwa kukuelewa.
Kwa nini?
Najiuliza tu, Bazoka ni fisi wa aina gani ambaye anaweza kuacha mfupa bila aibu, tena hata kujali kuwa alifuatilia kwa muda mrefu?
We acha tu. Tena nilimpikia vitu vya kuongeza nguvu, na mimi nilitaka nile, nikiamini shughuli itakuwa kubwa kitandani, lakini wapi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulijiandaa kihisia?
Ndio maana napata tabu hapa nilipo.
Nikuinjikie maji au unaenda kwa kiziba?
Kwa hali ilivyo, nitaenda tu kwa kiziba.
Pole sana.
Asante.
Huyu mtoto kumbe shetani.
Ah, imekuwaje?
Katoroka eti kaandika tusimtafute.
Kisa
Kisa nimemsema.
hiyo wala tu haiwezi kuwa sababu. Huyu anacho anachokitafuta, kaenda wapi?
Sasa tunajua basi. Wewe humu kaandika maelezo mengi ya kuonekana hatumpendi na kisha katoroka humu ndani.
Mimi nafikiri yule anachotaka yeye sisi ni kutuumiza vichwa. Mimi nadhani tusimtafute. Atarudi tu. Kama sio jioni sana, atarudi usiku.
Usiseme hivyo kaka.
Wewe unafikiri mtu mzima kama yule utamtafuta wapi? Msikitini au kituo cha polisi? Tumsubirini. Kama sio leo, kesho ndio tutawauliza ndugu.
Wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Bwana Govi, kwema uko Gome utokako?
Kweli hichi kijiji kidogo. Kwema tu.
Kilichofanyika kila mmoja wetu atajua tu, kwa sababu kuna mwili umeaga mashindano.
Watajua kwamba Madebe ametoa talaka, lakini sio kujua nani amepeleka talaka.
Mimi nimejua baada ya kunambia mtoaji, na wewe umefanya busara kuipeleka, na umekuwa mshenga mzuri sana wa talaka.
Asante kwa jina jipya.
Sasa mimi ninaombi.
Ombi gani leo unataka kuniagiza na wewe? Unataka nikupelekee talaka kwa Malundi?
Hapana, kuna jambo nataka nikuagize. Nataka nikuagize kwa Dondola, ukamfikishie ujumbe. Mwambie sasa hivi kifungo chake kimekwisha na yuko uhuru wa kutembea atakako.
Kwani Dondola alikuwa kwenye kifungo cha nini?
Wewe acha tu. Hizi kufuru zetu zingine tunaoshirikishwa. Madebe alizika kipande cha sanda ili kumdhibiti asiondoke. Sasa mimi nimeona ugomvi umekwisha, nimeenda kukifukua.
Ndio maana. Aya, sawa, mimi nitapita nitamwambia.
Haya, asante.
Ila una moyo. Kwenda saizi kweli?
Kawaida tu.
Sasa mbona huna hata begi kusema kufika huko utabadilisha nguo?
Begi kwani mimi naenda kukaa? Mimi naenda kuchukua familia tu.
Sawa. Ila tuseme tu kweli, kuishi huni ni kipaji.
Kumbe unajua. Sasa kwa nini usimsogeze Chelea? Kazi wa mbali wa mbali tu.
Sawa. Sasa mimi nakatiza huko.
Kwa hiyo naenda kutekeleza maelekezo yangu, sio?
Haswa
Kwa hiyo wewe hata kwenu leo ulali. Sala funguo tu.
sinafuata maelekezo yako Mkulungwa, na funguo yako ninayo hapa. Nimesahau hata kuiacha nyumbani. Ndio uone sasa ni namna gani nimeguswa na mafunzo yako.
Ubarikiwe kwa kuwa msikivu.
Sasa kusema kidogo tu ndio kishapanga la nyoka. Hivi ni akili yake kweli au kalogwa mwanangu?
Sio siri mama, una mauzi mpaka kero. We mtu hujui kimemsibu nini, ukilala ukiamka mineno, ukilala ukiamka mineno, asiondoke.
Kimsibu nini zaidi ya kufumaniwa tu? Nataka nimfundishe yeye kashaondoka. Haya mafunzo ya wapi? Au Madebe kanilogea mwanangu?
Inawezekana, na hayo ndio madhara ya kuozesha watoto kwa wazee.
Na wewe unazungumza nini hapa? Sasa ndoa inahusiana nini na umri? Kuolewa ni stara mwanangu, na kila mwanamke anaisubiria hiyo stara duniani.
Ndio ni stara, ila anategemea unastiriwa na nani, sio mambo ya kujipanga na eda kwa makusudi.
Hebu nitokee hapa. Wewe muda wote na wazazi wenzako kufa. Mbona babako afi?
Unaona sasa mama, mambo yako, ukiambiwa ukweli unakuwa mkali. Haya,
Muone kwanza. Macho kama vishimo vya kuchezea mdako. Anaweka andika barua basi kama inakupendeza.
Shemeji, hawa watoto kadri mnavyozidi kuwachekea na wao ndivyo wanavyozidi kuwa majeuri.
Kuwachekea kivipi sasa bwana Kayuyu? Au unataka kila muda tuwe tunawachapa tu?
Sina maana hiyo, lakini ninachojua mimi, mtoto anapokosea dawa yake ni kumchapa, na ukimwacha ndo anakuletea makusudi yao ya kutoroka toroka tu.
Hapo ndo kanichanganya kabisa. Sasa sijui nitaanzia wapi kumtafuta Mtamu.
Vuta subra kwanza, kama hajarudi fata maelekezo yangu.
Au kuna kijana anamchanganya changanya hapa mtaani?
Acha mimi niendelee na shughuli zangu, ila nahisi Bashasha atakuwa anajua.
Eh.
Oh.
Mimi nitakuwa nishamaliza jukumu langu bana Kumikumi, au vipi?
Sawa kabisa, na mimi nikupongeze kwa ushirikiano wako.
Chelea. Mimi sio gozigozi tena hapo.
Mbona unayaweza rafiki yangu?
Mimi najua hayo mambo, hususan ukiwa katika hali kama hiyo. Na isitoshe nimeacha chungu jikoni. Jenga poelani ya ndoa bure.
Haya, nisikuchoshe rafiki yangu.
Kwa kweli.
Dondola,
Dondola. We Dondola. We Dondola. Dondola. Dondola.
Hebu nieleze ukweli. Yupo au anaamua kutuvuruga akili zetu sisi hapa?
Mi mwenyewe sina uhakika kama yupo hapa hapa mtaani au kaondoka.
Isiwe unajua alipo alafu ukaanza kutupandisha BP bure hapa. Bora unieleze ukweli.
Sasa kwa nini nikufiche baba? Mimi ningejua alipo ningeshakwambia.
Au kuna kijana kamshika akili huyu?
Sidhani, labda nikamwangalie kwa rafiki yake Nyonga.
Hebu nenda kwanza.
Kwa hiyo Gome kuna nini mpaka anachelewa? Au kuna maeneo mengine kapitia huyu? Mbona anataka kuimaliza munkali yangu ya kutaka kumrudisha Mtamu nyumbani? Au anapata tabu ya usafiri?
Wewe nawe umezidi ushamba. Mtu kisha kuandaa tayari umezingua. Sasa unadhani angefanyaje? Eh?
Kwa hiyo Kumikumi amekuja kumla Chelea.
Sasa je, unafikiri vile ulivyokula vimetoka wapi? Chelea alichezesha ili na wewe ucheze. Kumbe kachezesha kwa mdoli. Akaona akalipe, asije akaribu kote. Embu kwanza nikuulize swali.
Da.
Nisikilize kwanza.
Nakusikiliza Chombo.
Kwani uko jandoni amfundishi kujua msichana anataka nini na kwa wakati gani? Eh? Au wewe ulienda jando la peke yako?
Kwa nini unasema hivyo?
Mjigija kabla hajakula anakula, akishamaliza kula anakula tena. Sio wewe umeletewa mlo na chakula, umekula mlo umeacha chakula, utavimbilwa.
Mbona kama unanitukana Chombo?
Sikutukani, naongea uhalisia. Au nimesema uongo?
Kivipi?
Inavyoonekana kwenye haya masuala wewe ni mlemavu. Muone kwanza. Sasa ndo tuseme unaenda kufumania au kujifunza utaalamu? Ovyo. Shauri yako.
Hivi Mtamu, kwa nini unataka kukitukanisha hichi kijiji chetu? Eh? Wewe ulitaka kuachwa, umeachwa. Sasa nini kinakufanya urudi tena kwa mume wa mtu? Kwa nini?
Tatizo mama hataki nikae nyumbani.
Acha uongo wewe. Mimi mbona sikuiona hiyo hali pale kwenu? Eh? Wewe utakaaje hapa kwa Dondola? Eh? Kwa nini wewe usimwambie Dondola akufuate?
Oh, Chaki, Chaki, oh, Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,